Mara imepigwa ngoma ya kabila hili, hatujakaa sawa, wanapanda wengine. Yani ni burudani inayonogeshwa na ushindani wa kukata na mundu. Karibu tujumuike pamoja na utajiri wa utamaduni katika tamasha la Tulia Traditional Dances Festival. Ni tamasha la kwanza la kitaifa la utamaduni litakalofanyika Tukuyu mkoani Mbeya kuanzia tarehe 20 hadi tarehe 22 mwezi wa 9 2018. Tamasha hili litahusisha mashindano ya vikundi vya ngoma kutoka katika mikoa 31, huku washindi wakijinyakulia zawadi mbalimbali kama pikipiki, fedha taslim, nafasi ya kufanya maonyesho katika hoteli ya kitalii, na kubwa kuliko ni fursa ya kushiriki katika tamasha kubwa la kitamaduni litakalofanyika nchini India. Mgeni rasmi ni Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa. Nyote mnakaribishwa.
Hatimaye wakazi wa mkoa wa Katavi na Tabora wanatarajiwa kuondokana na kero ya ukosefu wa usafirishaji hasa kipindi cha masika kwa mto Koga kujaa maji na kufungwa barabara hiyo, ambapo serikali imeanzisha mradi wa ujenzi wa barabara ya lami kutoka Mpanda mpaka Tabora. Barabara hiyo tayari imepewa kandarasi mbalimbali kuijenga kwa kiwango cha lami na mkandarasi wa kujenga kutoka mto Koga hadi wilaya ya Mlele kwa kilomita 112 kwa gharama ya zaidi ya bilioni 140 ameanza kazi kwa kasi, huku kaimu meneja wakala wa barabara TANROADS mkoa wa Katavi Martin akiwahakikishia wananchi kutofungwa kwa barabara hiyo kama ilivyokuwa kwa miaka ya.
Kupatikana kwa huu mradi wa ujenzi kwa kiwango cha lami kutokea Tabora kuja Mpanda kuna manufaa makubwa kwa wakazi wa Tabora na Mpanda pia, kwa maana muda wa kusafiri kutoka Mpanda mpaka Tabora utapungua kwa kiwango kikubwa sana. Kimsingi, katika nyakati za hivi karibuni muda wa kusafiri imekuwa masaa 7 mpaka 8. Ninaamini mradi ukikamilika muda wa kusafiri utapungua kufikia masaa 6.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Katavi Amos Gabriel Makalla ametembelea na kukagua mradi wa ujenzi wa barabara Inyonga Koga inayojengwa kwa kilomita 112 na kuwataka kuikamilisha barabara hiyo kwa muda uliopangwa wa miezi 36.
Mwaka 2021, basi muende na kasi hiyo ili kuona. Sisi ndio tupo huku kwa ajili ya kuona kwamba mnakwenda na mambo haya, barabara inatengenezwaje, kasi yao wanaendaje, na hilo ndo ambalo nimeijia hasa kuwakumbusha kwamba matarajio yale tulionayo kwamba barabara ijengwe kwa kiwango kinachotakiwa, kwa muda unaotakiwa, na thamani ya fedha ionekane.
Aidha, Makalla amewataka wananchi wa wilaya ya Mlele kuacha tabia ya kununua mafuta ya wizi yanayoibiwa na madereva wa malori ya kubeba mchanga katika ujenzi huo.
Kuwa waaminifu, kwa sababu unacholipwa ni sehemu ya gharama. Maana yake sio unamuibia Mchina, unailibia taifa. Unafanya mradi usitekelezwe kwa sababu ya wizi wa mafuta. Kwa hiyo message hii pia kwa wananchi wetu wanaopata fursa humu ndani.
Oh, damu ya Yesu imenifanya ning'are. Still alive.
Kampuni ya mabasi ya Rungwe Express imekuletea mabasi mapya na yenye ubora wenye viwango vya hali ya juu. Uongozi unawatangazia wasafiri wote kuwa imekwisha anza safari zake za kwenda mikoa ifuatayo: Mbeya, Dar es Salaam, Tunduma, Dar es Salaam, Kahama, Dar es Salaam, Kyela, Dar es Salaam, Tabora, Dar es Salaam. Magari ya Rungwe ni ya uhakika. Unapokuwa safarini utaendelea kupata huduma mbalimbali kama vinywaji laini, kuchaji simu, kipupwe yani AC, pamoja na kuangalia burudani mbalimbali unapokuwa ndani ya mabasi ya Rungwe Express. Wahi kukata tiketi yako mapema.